Hii Biblia unayoiona ama unayoisoma ni rekodi inayoelezea uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu, na msingi wa uhusiano huo akiwa ni Yesu Kristo. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tunaenda vizuri? Sasa leo asubuhi nilikuwa na tafakari, Biblia ndio kitabu pekee ambacho vimeandikwa vitabu vingine, mamilioni ya vitabu kutoka kwenye Biblia. Sijui kama mnajua hiyo. Wangapi wanajua hiyo? Ama mjui hiyo? Yaani Biblia, kutoka kwenye Biblia vimeandikwa kuna mamilioni na mamilioni na mamilioni ya vitabu. Na ufahamu hauishi. Kila siku watu wanapata vitu vipya kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo kama huo ndio ukweli, ni kitabu ambacho unatakiwa ukiheshimu. Kama kuna watu walifuata haya yaliandikwa humo wakapata matokeo, tunatakiwa tuheshimu. Sasa nafahamu sisi ni Waafrika na hasa wa Tanzania. Wangapi wanajua kitu kinaitwa manyo? Ukinunua simu unapewa kitabu, ina kitabu. Ukinunua redio unapewa na kitabu. TV ukinunua unapewa na kitabu. Wangapi wanajua hiyo? Ukinunua gari unapewa na kitabu. Si ndio? Na kwa sababu ya Uafrika wetu wangapi wanajua kwamba huwa hatusomi? Unanunua redio, unaunganisha, ikishapiga shoti ndio unatafuta kwenye kitabu ilikuwa inasemaje. Mbona kama jikausha kama sio nini? Hatuna utamaduni wa kusoma manyo. Sasa Biblia ni manyo ambayo umepewa na Mungu ya namna ambavyo uumbaji wake na hii dunia na wewe mwenyewe unavyotakiwa kuishi. Lakini kwa kuwa ni Waafrika aka Waswahili, manyo hatuitaki. Nirudie tena. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Tatizo liko hapa. Either unajua ama haujui kile ambacho Mungu amesema kitakuathiri tu. Nirudie tena. Okay. Ngoja nikupe mfano mdogo, mfano wa maneno ambao tutaangalia muda sio mrefu. Maneno ni container, ni kibebeo. Maneno yanabeba kitu. Ndio kazi ya maneno. Kazi ya maneno ni kubeba. Ndio maana naweza nikaongea na wewe ukafurahi ukacheka mpaka machozi yakakutoka kwa kutumia maneno. Na nikatumia maneno hayo hayo nikakuliza. In fact nikatumia maneno hayo hayo nikakunyanyapaa mpaka ukaenda ukajinyonga ama ukanywa sumu ama ukafanya kwa maneno. Sawa? Sasa Biblia inasema uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Sasa either unajua kwamba maneno yako ndio yanayokutega ama maneno yako ndio yanayokuwezesha, haijalishi. Si, Mungu hakutengeneza maneno ya kuue. Alitengeneza maneno ya kupatie uzima, ya kupatie baraka, ya kupatie mambo mema. Lakini ukikosea kuyatumia, maneno hayo hayo yanakuua, maneno hayo hayo yanakuingiza kwenye laana, maneno hayo hayo yanakufanya uishi kwenye maovu siku zote za maisha yako. Okay, wengine hawajanielewa. Mfano mzuri ni umeme. Tunaonana hapa sasa kwa sababu ya nini? Umeme. Ukikatika hapa giza. Si ndio? Tunapika chakula. Tunapasi sijui nguo.
Vitu viwandani vinatengenezwa umeme, umeme, umeme. Umeme ni mzuri. Wangapi wanajua umeme huo huo ukikosea ukuta waya umeanguka kule kwenye nguzo ukaenda ukashika? Nini inatokea? Story yangu ninayopenda kuliko wote ilitokea Monduli. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Musa. Alikuwa na bonge ya mbwa. Alafu waya wa umeme nguzo zikaanguka, nyaya zikaanguka pale. Alafu yule mbwa akapita akakanyaga waya. Kwa hiyo ukampiga shoti kidogo. Si unajua miguu ya mbwa ni tofauti na kwetu. Kwa hiyo kaumeme kakaingia kwa mbali. Sasa yule mbwa hataki mchezo. Kwa hiyo ikamkera, akaruka, alafu akageuka kuangalia nini kimemsumbua. Akaona ni waya. Akaona waya hauna adabu. Akaamua kuutia meno. Kwa hiyo alipokamata, mbwa akanyenyuka na waya. Alipigwa shoti. Alipoteremka chini amekuwa mkaa. Sasa ni umeme huo tunaopikia. Tunawashia taa, tunapata sijui kiyoyozi, sijui feni, sijui kitu gani. Kwa hiyo umeme ulitengenezwa kwa manufaa yako. Ukienda kinyume, usipojua namna ya kushirikiana nao, umeme huo huo unakuua. Sawa? Okay, wangapi wanajua tumekaa hapa chini kwa sababu ya nguvu ya uvutano? Wanaita gravitational force. Ndio inafanya ukae chini. Ikiondolewa hapa wote tunaning'inia. Kwa hiyo ilitengenezwa ili wewe uweze kukaa hapa duniani, uweze kufanya mambo yako, uweze kuzunguka, ufanye shughuli zako. Sawa? Lakini hiyo hiyo ukienda pale PPF Tower ama kwenye mnara wa simu ukapanda juu alafu ukajiachia, hicho hicho kilichotengenezwa kwa manufaa yako kinafanya nini? Kinakuua. Tunaelewana jamani? Sasa kuna taratibu nyingi sana ambazo Mungu amezitengeneza, ambazo tumeandikiwa kwenye Biblia. Tusipozielewa ama kama hatutaki kufanya maarifa nini, juhudi ya kuzijua, haina maana kwamba itakuwa poa. Itakuathiri tu whether unataka ama hutaki. Sasa tuliona Jumapili iliyopita kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, 27 hadi 28 kwamba mlango wa kwanza Mungu amesema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, tuwape mamlaka kwa nini? Ya kutawala vitu vyote. Alafu mstari wa 28 akasema hawa watu hawawezi kutawala bila nini? Baraka, bila kupewa nguvu ya nini? Ya kutawala. Tuko sawa? Maana yake ni kwamba bila hiyo nguvu ya kutawala maisha yatakunyuka tu. Maisha yatakugonga tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wetu alitufundisha shuleni akasema kwenye maisha jitahidi kuwa konokono. Sio kwa sababu ya kutembea taratibu, lakini kwa sababu ya kuacha alama. Wangapi wanajua konokono akipita hapo atajua amepita? Anaacha kale kajamaa kautepe kale. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine tunaishi kiasi kwamba hata tukiondoka watu hawatakumbuka hata tulikuwepo. Naongea haraka sana. Yaani wiki tu inatosha, yani watu kuendelea na shughuli zao yani. Kwa sababu ukuwa na mchango wa aina hiyo, lazima ufike mahali ukatae useme hapana. Wote hatuwezi tukawa rais wa nchi. Si ndio? Lakini kila mtu kwa nafasi yake sawa sawa na Mungu alivyomuumba, alikuumba walau uweke alama kwenye hii dunia. Na anasema huwezi ukaweka alama bila nini? Baraka. Jiulize swali hili. Tutasoma mistari michache hapa. Kwa nini kila mtu ambaye Mungu alimuita kwenye kazi fulani, kitu cha kwanza alichoanza na yule mtu alimbariki? Unatakiwa ujiulize hilo swali, kwa nini huyu Mungu muumba kile yoyote aliyekutana naye, kitu cha kwanza alichoanza nacho baraka? Bila hiyo huendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati aliniambia tutafute siku moja, kwa sababu anataka kuna namna ambavyo anataka kujifunua kwa watu wake, alikuwa anamaanisha. Lakini tukichukulia tu mchezo mchezo poa poa, Sasa nakosa maneno mazuri tu ya kuzungumza. Sasa inabidi tutumie maneno magumu. Okay. Anyway, niache tu mengine. Alisema kwa nia njema kwa sababu wewe kama mwanae unashindwa kumwakilisha inavyotakiwa katika jamii. Picha watu wanayoiona ya Mungu kupitia wewe, yeye mwenyewe haimridhishi. Kwa sababu sicho alichokusudia juu ya maisha yako. Sio mapenzi yake juu ya maisha yako. Inaeleweka eleweke? Wewe unadhani kwa nini dunia imechanganyikiwa kiasi kwamba leo hii mtu akiwa tajiri wanasema ni nguvu za giza ndo zimemtajirisha? Hebu niambie, shetani aliumbaga nini? Nisaidieni, shetani ameumbaga nini? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Okay, na kuwaje leo hii mtu akiwa na nyumba nzuri, magari, akivaa vizuri tunasema Freemason wa ibilisi? Imetokea wapi? Ukivaa yebo yebo mpya wanashangaa ukuu wa Bwana. Yaani watashangilia, watasema hakika Mungu ni mkuu. Lakini ukapata kitu kinachoeleweka wanasema ni ya nani? Hiyo dhana imetokea wapi? Hivi unajua ukweli? Walioaminisha watu kwamba utajiri unatoka kwa shetani na umaskini unatoka kwa Mungu. Wangapi wanajua ni kanisa ndio limeaminisha watu namna hiyo?
Ya, ni kweli.
Si haijatokea duniani. Ngoja nikwambie story ya Freemason katika taifa la Tanzania. Unajua aliikuza na kuingiza mtaani nani? Gazeti la Utatu. Lilikuwa la huduma ya Efata. Na wakati huo nikazungumza na mkurugenzi mtendaji wa gazeti hilo, kwa wale wamfahamu nani, mchungaji Mkande, kake Mage. Nikamwambia mtumishi, mnavyoandika hivi mnaingiza ufahamu ambao sio. Hivi mmekosa shuhuda za kuhusu Yesu na ukuu wake mpaka mnaanza kuandika muelewe Freemason, mjue aina Freemason, sio Freemason wa kijani, sio Freemason wa blue. Alafu na ile gazeti lingine la Lutheran sio linaitwa nini lile, nalo likachukua. Alafu na maaskofu wa Lutheran wakaanza kuhubiri hiyo, kwa sababu watu wao walikuwa wanapotea, wanaenda kwa watumishi ambao wa ustawi, prosperity na nini. Kwa hiyo wakaanza kuhubiri kwamba ni ya shetani. Kwa kabla hujakaa sawa, wakina Ijumaa na Alasiri na wakina Uwazi na wakina Makunyanzi na wakina nani wakaanza kuandika. Si. Kwa hiyo leo hii kila kitu Freemason. Sasa hivi unakutana na mtumishi wa watu, kajitahidi baba wa watu, kaenda katungua suti yake mtumbani, wanasema Freemason. Wanamfungia na mlango, wanasema ile Freemason. Ni shida. Lakini hizo stories zimetokea wapi? Kanisani. Kwa sababu gani? Mkristo wa kweli, Mkristo wa nguvu, Mkristo aliye mtakatifu, aliyekamilika, aliyenyoka, ukimwangalia ni sura ya umaskini. Nimeongea haraka sana. Mbona nitolea macho kama mjanisikia? Ndio kwenye jamii ilivyo. Ndio maana mtu aliokoka akitajirika wanasema hakuna, haiwezekani. Wanakuambia haiwezekani kabisa. Kwa sababu sisi wenyewe tumetengeneza sura ya umaskini. Kwa hiyo sasa Mungu haimfurahishi, haimlipi. Anataka tutoke kwenye hiyo hali. Na lazima aanzie mahali. Kwamba angeanza na sisi, tukampa fursa, akafanya hicho ambacho anataka kukifanya, akaleta mabadiliko katika maisha yetu. Watu wengine wangeona, Wakristo wengine wangeona, na watu baki wangeona picha yao, taswira yao kuhusu Mungu na umaskini ingebadilika. Inakuja? Kama haikuja? Hailipi.
Mimi najua maisha yote, najua kukosa, najua kupata. Mbona nawaambia wapendwa, kuna wakati nilichapika kipindi hicho na washikaji, sababu nilikuwa niko duniani, kwa hiyo na washikaji, wewe Huruma vipi safi, kwa hiyo kwa nani siku nyingi jiona tunakaa. Unafika wa jamaa wanaagiza kiti moto, inaitwa na nini na kuku za kuchoma na nini. Unajua nyumbani kwako umeacha ugali na dagaa. Hivi unajua nilikuwa nashindwa kula. Naishia kunywa coca tu. Nitaanzaje kula wakati najua nyumbani wanakula ugali na dagaa, alafu mimi nakulaje vizuri? Nitakuwa ni mzazi wa namna gani? Mpaka siku moja mshikaji wangu mmoja akagundua. Akasema sasa nakupa nyingine ya kufunga nyumbani. Nikamwambia sasa nitakula, haina shida. Sasa mbarikiwe na Bwana, nyinyi hamjawahi kuchapika. Tunaelewana? Ama tuelewane? Kwa hiyo Mungu ametuchagua, ana lengo, ana kusudi, anataka aanze mchakato wa kuondoa hiyo sura ya umaskini katika kanisa. Na kama ametuchagua sisi kati ya wengi, then tunatakiwa tuitikie kwa moyo mzuri, kwa moyo wa furaha, kwa moyo uliojaa shauku. Sio kufanya kama poa, ikija poa, isipokuja poa. Mungu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, jina lake anaitwa El Shaddai. Sio hawara tapeli. Ni Mungu. Na sasa tumemgeuza Mungu amekuwa mdogo, tumemfanya kama vile anaweza kaingia kwenye mfuko. Tena Galatia 3. Tuanze mstari wa 7. Kwa hiyo nisisitize tena. Bila baraka ambayo ni nguvu ya kutawala, utakaa uweze kutawala mazingira yako. Serious nawaambia. Jamani, kuna watu leo hii amehangaika, hela imechanganya, amepata hela sana, anataka kula, kunywa na kufurahi. Wanaambia una kisukari, una pressure, moyo umekuwa mkubwa, kwa hiyo hawezi kulala chini, analala amekaa kwenye kiti. Serious nakwambia. Yeye ni maji tu. Akijitahidi sana kunywa soda inaitwa club soda, wangapi wanajua? Ndizi ya kuchemsha, mchicha, viatu hawezi kuvaa na fungus. Kwa hiyo anashindia na malapa. Kwa hiyo pamoja na kwamba ana hela, lakini afya mgogoro. Kuna jamaa mwingine pale Sanya Juu, tajiri wa nguvu kabisa, lakini analala chooni. Ndio masharti aliyopewa. Kwa hiyo imebidi choo akipige tiles. Yaani ingefika jioni poa poa, akishafunga biashara zake na akishaingia nyumbani akila wakati wa kulala, anaingia zake chooni. Na choo bora hata alikuwa anaziba tundu, uruhusiwi kuziba. Sio hichi cha kuflash, ni kile cha kutumbukiza. Kwa hiyo yeye utamu ni lazima afanye mpaka asubuhi. Mpaka hamtaki tena. Okay, Galatia 3 mstari wa 7. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Anasema naandika kwa vile nilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watafanya nini?
Hebu soma mstari wa 8 tena. 1 2 3 twende.
Na andiko kwa vile mlivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu kwa habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Katika wewe mataifa mangapi? Yote watafanya nini? Watabarikiwa. Na anasema kwamba mataifa ni mtu ambaye sio Myahudi, ni mtu ambaye sio Mwisraeli kwa jinsi ya mwilini. Sawa? Kwa hiyo anasema kwamba namna pekee wanaweza wakawa na haki mbele ya Mungu, namna pekee wanaweza wakawa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote ni kupitia imani. Sio njia nyingine. Sawa? Na Abrahamu anaambiwa kupitia wewe dunia nzima, jamaa zote za dunia, watu wote duniani watabarikiwa. Maana yake nini? Maana yake ndani ya Abrahamu kulikuwa kuna nguvu ya kutosha kubariki, kuwezesha dunia nzima, watu dunia nzima kutawala. Usisahau hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba ndani mwako wewe, kama umezaliwa mara ya pili, ndani mwako wewe imewekwa baraka, kuna nguvu ya kutosha kulisha, kutunza dunia nzima. Sasa jiulize, kama sasa hivi hapo tu hata kulisha familia yako inakusumbua, wewe uone una matatizo? Kama iko nguvu, iko power, iko nguvu ya kuweza kutunza, kulisha dunia nzima ndani mwako, alafu hata familia yako tu wenyewe inakutoa kamasi, ni mawili. Aidha hiyo baraka hauna, si ndio? Ama wewe ni Mkristo mbumbumbu, hujui ulicho nacho, si ndio? Ni kama zile story tunazozipataga za mpendwa ametoka kijijini amekuja mjini kupata kazi, alafu akuta huko amekuja huku mjini amekuta, alafu kamwambia pika. Ambapo anajuaga huwa kuna sinema. Kwa hiyo Wakristo wengine ndio wamekuwa hivyo kwamba ana baraka na kitu ambacho kina uwezo wa kutunza, kulisha dunia nzima, lakini hakimsaidii kitu. Wangapi wamewahi kusoma story ya Lazaro maskini kwenye Biblia? Wangapi wanajua yule Lazaro alikuwa ni mzao wa Abrahamu? Wangapi wanajua yule jamaa alikuwa amebarikiwa? Lakini akachagua nini? Akachagua kuwa ombaomba. Kwa hiyo maisha yake akawaje? Kula mbwa na mbwa. Alafu akutana na jirani ngangari, aangalie hiyo. Hata amrushie msosi kidogo hakuna. Jana anakula makombo na wala jirani haimsumbui. Sasa wengi wakisoma hiyo story, wakifika upande wa pili, wakiona tajiri yuko motoni, alafu nani Lazaro yuko kifuani pa Abrahamu, sasa unaona anatakiwa kuwa maskini. Acha ujinga wewe. Kwa watu wanaamini kwamba umaskini ndio ulifanya akaingia kifuani pa Abrahamu. Sikiliza, kama umaskini ulikuwa unasababisha watu kuokoka, Afrika na India ingeongoza. Actually hakuna mtu mgumu kumhudumia kama maskini. Serious nakwambia, maskini haridhiki na kitu chochote kile. Unaweza ukampa kitu kizuri akasema huyu amenionaje? Kwa sababu mimi maskini ndo amua kunipa hii. Yaani visa havikosekani. Tuendelee anyway, mstari wa 8, wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya nini? Ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika Torati, kitabu cha Torati. Ehe. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Na Torati haikuja kwa nini? Kwa imani. Bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alifanya nini? Alitukomboa kutoka katika laana ya nini? Ya Torati, kwa kuwa alifanywa nini? Laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya nini? Ya mti. Ili nini? Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie nani? Mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya nini? Ya imani. Sawa? Tunapataje baraka? Ha? Tunaipataje? Tunaipata kwa njia ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Wokovu ulipataje? Kwa nini? Na baraka? Okay, tunafanyaje baraka ifanye kazi katika maisha yetu? Watu hawataki tena. Kwa hiyo baraka tunaipata kwa nini? Kwa imani. Na imani ni nini? Uhakika, si ndio jamani? Ama sio hivyo? Sawa si sawa? Okay. Okay. Baraka sasa najua inafanyaje sio Kiswahili, sawa? Najua sio Kiswahili fasaha, mtanisamee, lakini siku hizi ndio wanavyoandika hata kwenye magazeti, si ndio? Ama gazeti la Kiswahili wanakuandikia this is Simba. Kwa hiyo baraka inafanyaje kazi? Baraka inafanyaje kazi? Kama tulivyoipata inafanya kazi kwa nini? Kwa imani. Na imani ni nini? Ni uhakika. Okay. Twende taratibu sasa, tunataka kubadilisha gia hapa. Sasa Jumatano, kabla sijaongea kitu hapa, Jumatano tulizungumza na wapendwa waliokuwepo. Na ndio maana vitu vinasikitisha sana watu wasipohudhuria. Jumatano tulisoma Mwanzo mlango wa 27, tukaangalia story ya Isaka, Esau na Yakobo. Tukaona jinsi ambavyo Yakobo alipata mbaraka kutoka kwa baba yake Isaka. Na ukisoma ile story, Isaka anapokaribia kufa anamwambia mwanae Esau, nenda kawinde uje unitengenezee chakula kitamu nile, roho yangu ipate fa nini? Kukubariki. Si ndio? Na Biblia inasema kwamba Isaka alipokuwa anaona amekaribia kufa, alikuwa anataka kuhamisha ile baraka alionayo ya Abrahamu iende kwa Esau. Na Jumatano tukajifunza tukaona kwamba baraka inahamishika. Shida ni kwamba hamkuwepo. Na kwa wale waliokuwepo tukaona kama vile ambavyo Adamu ama Eva na Adamu walivyorubuniwa na Ibilisi, wakasarenda, wakaachilia mamlaka yao ya kutawala dunia, akaanza kuitumia Ibilisi. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi asilimia 99.99 wameachilia baraka waliopewa na Mungu, sasa hivi Ibilisi anaitumia. Na tukaona wazi kabisa inawezekana hata hao matajiri tunawazungumza hapa Tanzania wametajirika kwa sababu ya baraka yako wewe. Kwamba baraka yako wewe umemwachia Ibilisi anaitumia, sasa hivi anatajirisha wengine.
Na ndio maana maisha yako yako hivyo yalivyo, na maisha ya wale wa jamaa yako vile yalivyo. Na tofauti ni baraka yako. Mbona mmekaa kimya sana? Mpo ama mpo? Kwa sababu ngoja nikwambie, hakuna utajiri, hakuna uwezo wa kumiliki mali nje ya baraka. Na kwa maana hiyo Ibilisi kama ambavyo alienda akamrubuni Hawa na Adamu, alafu akachukua mamlaka ya kutawala. Tunaona katika Mathayo 4 na Luka 4 anamwambia Bwana Yesu, anampandisha kwenye mlima, anamwonyesha milki falme zote za ulimwengu. Alafu anamwambia hizi zote ziko mikononi mwangu mimi, na mimi humpa yeyote nipendaye kama vile nitakavyo. Kwa nini ziko mikononi mwake? Kwa sababu Adamu aliziachia zikaenda mikononi mwa nani? Kwa hiyo leo hii na Wakristo wengi hapa, pamoja na kwamba mmezaliwa mara ya pili, mkabarikiwa kwa baraka za roho, mmechukua baraka yenu mmemwachia Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ndio anayoitumia. Kwa nini? Kwa sababu hii. Esau, tunafahamu wote story, karudi nyumbani, anasikia njaa. Na utaratibu unasema hivi, baraka ya Bwana huwezi ukaipata mpaka umekuwa una haki ya mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana Yesu ni mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Na ukisoma Yakobo 1:18, sisi ni wazaliwa wa nini? Wa kwanza. Kwa hiyo umekuwa mzaliwa wa kwanza ili kupata haki ya kupata nini? Baraka ya Bwana. Ndio anasema kwamba watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa njia ya nini? Ya imani. Hivyo ndani ya Abrahamu mataifa watafanya nini? Watabarikiwa. Tunaenda sawa? Ama tuende sawa? Kwa hiyo Esau mzaliwa wa kwanza ndio mwenye haki ya kupata baraka ya Abrahamu. Karudi nyumbani, ana njaa, kaenda kawinda kakosa. Kwa lugha nyingine, Esau alikuwa ameenda kwenye mihangaiko. Kwa hiyo wakati ameenda kwenye mihangaiko, akahangaika wewe hakupata kitu. Kwa hiyo akarudi wapi? Nyumbani. Akamkuta Yakobo. Yakobo ana bakuli ya dengu. Sijui aliitia nini siku hiyo. Ameikoroga. Na wangapi unajua ukiwa na njaa yani hata chakula cha mbwa unakula. Yaani kila kitu kinanukia vizuri. Na mama unajua ukiwa na njaa. Nakumbuka miaka mingi iliyopita kuna sehemu moja inaitwa Longido, nilikuwa nimeenda huko kwenye mlima mmoja huko nikaribikiwa na gari, yani gari nimesota kilomita 50, nimetoka saa 12 asubuhi kwenye huo mlima, niko na Land Rover 109 mpaka nimekuja kufika pale Longido nimefika saa 4 usiku, saa 4 sijui na nusu. Yani sifai, nguo hazifai, nina njaa, nimechoka, hujawahi kuona yani. Alafu hata kuna kibanda pale cha baba ntilia amepika, ametengeneza ugali mzuri wa dona na utumbo. Yani nilikula pale machozi yakatoka, yani utamu. Na utumbo sili, lakini siku hiyo yani oh, haleluya. Hai. Kwa hiyo Esau naye amekuja, amekuta jamaa amekoroga mchuzi wa dengu. Ana njaa. Anaambia Yakobo, oya, naomba kidogo. Yakobo anaambia na nani? Anaambia kidogo. Anaambia sikiliza, kama unataka hii nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau anaambia haki ya mzaliwa wa kwanza kitu gani? Mimi nataka kufa na njaa, anaambia haki ya mzaliwa wa kwanza. Jamaa anambia hapa kwa Mungu tuirasmishe. Esau anaapa masafu vile, chukua. Kweli kweli. Akachukua. Gonga msosi. Sasa twende tuangalie, tutarudi hapa kwenye Wagalatia. Maana story yetu ni nzuri sana. Twende Waebrania 12. Kwa hiyo Esau akaachilia haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na hivyo automatically akawa amepoteza nini? Haki yake ya kuwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Waebrania 12. Sasa mstari kila siku unanipoteaga alafu tapata 16. Amejua napoelekea. Ehe. Asante sana. Waebrania 12:16. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mtakubaliana na mimi kwamba tukisema kwa dhati kabisa kwamba Jumatano wengi mlishindwa kuja kwa sababu mlikuwa kwenye shughuli za maisha, utafutaji. Mbona tutataka mkono tena? Si ndio? Mlikuwa mnatafuta, si ndio? Kwa hiyo kilichowazuia kuja kusikia habari ya baraka ilikuwa ni nini? Chakula. Naam? Basi tu tunajifunza, tunataka tuangalie. Si ndio? Kwamba uliangalia kwenda kujua habari ya hii baraka ya Bwana ambayo Mungu anataka niwe nayo na nifanye kazi chini yake na mambo ya maisha. Kwa nini Mungu akasirike kiasi hichi kwa Esau? Kwa nini Mungu amuite Esau mwasherati? Kwa nini Mungu amuite Esau mtu asiyemcha Mungu? Maana kama ni nini inaitwa? Unaita nini? Haki ya nini hiyo inaitwa? Ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa inaathiri baraka ya nani? Ya Esau. Ile baraka ilikuwa kwa ajili ya nani? Ya Esau. Aliyepata hasara nani? Esau. Kwa nini Esau adharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, adharau baraka yake mwenyewe, alafu Mungu akasirike? Tunaelewana? Si nataka nikufikirishe kwa nini Mungu inamkera namna hii mpaka anakuja kuzungumza kupitia Paulo, anasema yule jamaa alikuwa mwasherati, alikuwa ni mtu asiyemcha Mungu. Kama baraka ilikuwa ni ya Esau, kama ni haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni ya Esau, imeshakuwa, kwa nini msumbue Mungu kiasi hicho? Je, inawezekana Mungu naye leo hii anakereka vivyo hivyo anapotuangalia sisi kwamba ametupa haki ya mzaliwa wa kwanza, ametupa mbaraka wa Abrahamu, alafu sisi tunauhesabu kitu cha ovyo? Je, inawezekana kwamba ndivyo anavyotuona? Sasa najua nyewe ni wataalamu wa neema, mtakimbia sema najua tuko kwa neema, tuko chini ya Yesu. Ya ungekuwa uko kwa Yesu na una imani yako kwa Yesu, muunganika na Yesu, ungeiheshimu hiyo baraka kwa sababu ungejua Yesu alisota, alipigwa, alichubuliwa, alitukanwa, aliteswa, akapigiliwa misumari msalabani ili tu wewe uipate. Kwa hiyo usingeichezea, usingeiona ni kitu poa. Lakini sababu hatuipi uzito stahiki, kwa sababu hatuiruhusu ifanye kazi katika maisha yetu, labda hatuna tofauti na Esau. Wangapi wanakumbuka story ya Ishmael? Mungu anamtokea Abraham katika Mwanzo 17, anaingia agano na Abraham, alafu anaambia sikiliza, sasa iko hivi. Sara mkeo atabeba mimba, atazaa mtoto. Abraham anasema oya, tuache tu. Sara ni mzee sana, sikiliza. Ni aheri kama ungembariki Ishmael. Ama hujasoma Biblia? Kwa nini Abrahamu amng'ang'anie Ishmael? Kwa sababu Ishmaeli ni mtoto wake. Kwa nini anang'ang'ania kwamba baraka iende kwa Ishmaeli? Na Mungu anamwambia sikiliza, iko hivi. Huyo hata kurithi wewe. Isaka atakatoka kwenye viuno vya Sara ndiye atakayerithi, lakini Ishmael naye atakuwa mtu mkubwa. Why? Why? Kwa nini watu walilie baraka? Wapendwa. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo machache, lakini ndani ya mioyo yetu na akili zetu tuzingatie. Hii baraka imepatikana kwa Mungu kutoa uhai wa mwanae wa pekee. Hii baraka imepatikana kwa Yesu Kristo kuwa mtii. Amekula mateso. Hivi mnajua kufia msalabani haikuwa kazi nyepesi? Wengine hamjui.
Wengine tu mnaenda makanisani kule mnataka ile kajamaa kampiga picha namna hii, amemtazama anafanya catwalk. Alafu mnaona ni poa tu. Kwanza Biblia inasema ilikuwa ni kifo cha aibu. Kufa msalabani, ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, mtu aliyekuwa wanamuua kupitia msalaba ni mtu ambaye amekataliwa na Mungu. Kwa hiyo nataka upige picha kwa Israeli wakati wamemuona Yesu anakufa msalabani, maana yake nini? Yesu amekataliwa na nani? Kwa hiyo ili mimi na wewe tuweze kupata baraka ya Bwana ilibidi Yesu akataliwe na nani? Unadhani kwa nini alilia? Eloi, Eloi, lama sabakitani? Unadhani kwa nini alilia? Kwa Kiswahili anasemaje? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Sasa mimi na wewe tunaheshimu kiasi gani? Ndio maana Paulo katika Warumi 8:31-32 anakuja anasema, hapa tukasome. 31-32 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Anasema huyu Mungu ambaye alimtoa mwana wake wa pekee akafa msalabani kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe, anasema itakuwaje ishu kwa yeye kukupatia kitu chochote? Labda wengine hatujawahi kutafakari. Bwana Yesu alikuwa ni mtu anaheshimiwa sana mno. Alafu akaenda akaning'inizwa uchi juu ya mti mbele ya mama yake mzazi, mbele ya wanafunzi wake. Na yote hiyo anajitahidi ili mimi na wewe tukubaliwe na Mungu. Kwa maana Mungu anatutaka, yes, lakini system ya haki, justice system ya Mungu ilikuwa imetukataa. Kwa sababu system ya Mungu ilikuwa haidili na waasi. Sasa swali langu ni hili. Hivi mimi nauliza swali tu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akatoa mfano wa talanta. Mnakumbuka talanta 5, 2, 1, sijui 10, sijui 5, sijui 2, najua mwenyewe, si ndio? Alafu baadaye akaitisha hesabu, si ndio? Hivi itakuwa vipi siku ya mwisho tukisimama mbele yake, mbele ya Yesu? Alafu akakuuliza, baraka niliyokupa ulifanyia nini? Alafu akakuonyesha idadi ya watu ambao walitakiwa wapone kwa sababu ya baraka leo katika maisha yako. Na itakuwaje siku hiyo? Ni wazo tunawaza yani. Sasa najua tuko kwenye neema, si ndio? Kwenye neema hatuzungumzage namna hiyo. Kwenye neema tunazungumza monji monji monji, oh hallelujah, si ndio? Lakini bado hesabu iko pale pale. Ulifanyia nini baraka uliopewa? Utawaambiaje? Bwana wangu, mimi nilikuwa ni mjinga na mzembe sana, sikujua hata kama nayo. Ndo kwanza nasikia kwa mara ya kwanza breaking news kabisa. Hivi kumbe nina baraka mimi.
Sasa leo umejua unayo. Seriously. Unayo. Wewe una mpango gani nayo? Hebu muulize mwenzio una mpango gani na hiyo baraka? Nani amewahi kumsikia ile jamaa anaitwa nani? Alikuja kutengeneza kiwanda cha simenti hapa. Anatoka Nigeria. Dangote. Yule baba unajua ni ustazi eh? Miaka hiyo anaanza biashara, akawa anasafiri, wanaenda Marekani. Yuko na msaidizi wake. Alafu kuna askofu mmoja alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Idahosa akaja na msaidizi wake, wamefika airport, sikumbuki kwa kimetokea nini, lakini kuna namna ambavyo wakawa hawana nafasi kwenye ndege, lakini ni lazima waondoke siku hiyo kwa sababu anasubiriwa kwenye mkutano wa Injili Marekani. Akaongea na wale wahudumu pale, akasema bishop ni ngumu. Akasema naomba mnipe ruhusa niingie ndani ya ndege nitangazie watu, alafu nataka kuna watu watakubali kunipa, yani kuachia nafasi zao mbili. Akaingia kwenye ndege. Akasema jamani, wengine mnanijua, wengine hamnijui, naitwa Bishop Benson Idahosa. Naenda kwenye mkutano wa Injili Marekani, lakini ni lazima niondoke na hii ndege, lakini sina nafasi. Kwa hiyo naomba siti mbili. Naomba watu wawili watakaojitolea kuacha hizo siti ili mimi na msaidizi wangu tuondoke. Na nakuhakikisha walikuwepo Wakristo wameokoka wa kutosha mle ndani ya ndege. Wakafanya kama hawajasikia vile. Alafu Dangote akasimama akasema, mtumishi wa Mungu, mimi na msaidizi wangu tutawapisha. Kazi ya Mungu ni ya muhimu kuliko biashara. Njoo mkae kwenye siti. Idahosa akaambia piga magoti. Akaweka mikono. Dangote ndio unamsikia. Walokole pale wakaondoka na ulokole wao, yanaonekana. Kilichomsaidia Dangote nini? Alijua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ana kitu special. Favor yoyote nitakayomfanyia, hicho alichonacho kitakuja kwangu. Lakini hao wengine Kwa hiyo huyu jamaa akathamini, angalia leo utajiri alionao. Na hizo stories ziko za kutosha. Tunathamini kwa kiasi gani? Wengine hawajui tu hapa kwa nani, kwa mtume na Nabii Josephat Mwingira. Wakati anajenga kanisa lake la Efata hapo, asilimia kubwa waliotoa hela ni maustadhi. Walikuwa wakuja asubuhi asubuhi na maboksi ya hela. Anasema Mungu ameniamsha usiku, ameniambia nilete. Anambia nikishakupa hii hela nipige magoti uniombee, unibariki. Mwingira anapokea, alafu wanapiga magoti, anawekea mikono, anabariki, anaondoka. Nasema kwa nini wakuja Wakristo? Unajua ni nyepesi kuongea na ukuta kwa kusikiliza kuliko mtu aliyeokoka. Wewe mchezo nini? Mtu aliyeokoka ni mgumu ati. Hey! Na ni kwa sababu vipaumbele vyetu vina shida. Bwana Yesu asifiwe. Vipaumbele vyetu vina nini? Vina shida. Hatujui kipi cha thamani na kipi ambacho sio cha. Sasa turudi kwenye Galatia 3, tutamalizia. Kwa hiyo tumeona Galatia 3:13 hadi 14 kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya nini? Ya Torati kwa kuangikwa wapi? Msalabani. Ili nini? Ili baraka ya Abrahamu iwafikirie watu wa nini? Wa mataifa, tupate kupokea ahadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu kwa njia ya nini? Ya imani. Sasa labda tueleweshane kitu. Kuna kitu nitaka kufundisha. Labda nitagusia kidogo afu tutaendelea Jumapili ijayo. Kwa hiyo tunasema baraka inafanya kazi kwa nini? Kwa imani. Tumeipata kwa nini? Kwa imani. Na hii imani ni imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo, si ndio? Okay.
Na tunafahamu ukisoma Wakorinto wa pili 4:13 anasemaje? Imani inafanya nini? Inaamini. Alafu kisha inafanya nini? Inasema. Sawa jamani? Maana yake nini? Lazima tufike mahali mimi na wewe tuchukue hatua ya makusudi ya kuanza kuzungumza baraka. Sawa? Okay, sasa tupige hatua. Tuende kwenye, tuangalie imani kidogo. Kwa Waebrania 4. Hey. Yaani mimi niwaambie kitu. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa nini? Thawabu wale wamtafutao. Sasa Biblia ya Kiswahili wametutapeli. Maana anasema wale wamtafutao. Kiingereza haisemi hivyo. Wangapi wanajua hiyo? Si kwa Kiingereza anasema those who diligently seek him. Ambao tafsiri inatakiwa wao wamtafutao kwa bidii, sio casual, sio ya kishikaji. Sio ya kwamba anajisikia dakika moja ya poa, dakika nyingine. Kwa maneno mengine, kama nataka baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yangu, manake lazima nifanye maamuzi ya makusudi kwamba unajua nini, nitajipinda, nitaanza kusikiliza, nitaanza kutafakari kuhusu baraka ya Bwana. Sitafikiri, sitazungumza, sitawaza, sitasikia kitu kingine chochote zaidi ya baraka mpaka nimeona udhihirisho wake katika maisha yangu. Kwa hiyo nikiingia kwenye gari, message ya baraka, nikiwa nalala, message ya baraka, nikiwa nimekaa na tafakari, baraka, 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 baraka. Sasa uwezo baraka kidogo Jumapili, Bibi Kidude Jumatatu, Jumatano unamsikiliza Zembwela, Alhamisi sijui inaitwa nini ile The Comedy, sijui unamsikiliza nani, inaitwa nani yule Joti, alafu siku nyingine sijui unaangalia Gamdushi, sijui Gamdushi, sijui kuna sinema gani zinaitwa siku za Kiswahili zinaitwa nini? Gambash, Gambosh nini? Nini? Nimeona leo kwenye gari imeandikwa nyuma sijui nini ndo Gambush whatever. Haiendi namna hiyo. Lazima ufike mahali useme no, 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 niko serious. Ngoja nikwambie. Okay, hapa sijui kama kuna mkulima. Nani ana sioni dalili hapa. Si kama unafahamu mtu ambaye kazi yake ni mkulima, biashara yake ni kulima. Sizungumzie anaelima, yaani hafanyi kitu kingine chochote zaidi ya kilimo. Msimu wa kupanda na msimu wa palizi na kupiga dawa umpati. Umpati kabisa. Ya atakwambia ndugu, siwezi. Tuko kwenye maandalizi ya shamba, tuko kwenye kupanda, tuko kwenye palizi, tuko kwenye, yani ule kile kipindi kile forget it. Ukimtafuta anakuambia no. Hata mngeenda kwenye kikao sio cha familia mnazungumza sio kufanya shughuli gani sikukuu kipindi hicho kusafiri, anakuambia mimi sitaweza. Kwa sababu ni kipindi maalum. Si ndio? Na Bwana Yesu alituambia ufalme wa Mungu unafanya kazi kama nini? Katika nini? Shamba. Kwa hiyo maana yake nini? Wakati na wewe unataka kutoka kwenye eneo fulani, kama ni eneo la baraka, hicho ni kipindi ambacho una cancel kila kitu. Na uzoefu wangu unaonyesha hauwezi ukamalize miezi minne hujapata udhihirisho.
Amina.
Una cancel kila kitu. Kwani usiposoma gazeti la Ijumaa utakufa? Ha? Na angalia sije kuona cha maana zaidi ya mawigi tu. Siona cha maana. Sijui Mobeto, sijui na nani mwingine yule mwingine, sijui Zari, sijui na nani, na Nay wa Mitego, sijui na Diamond na unasema unayaonea si ile tukiangalia magazetini, ukiangalia kwenye mtandao ukiingia magazeti ile nini, vichwa vya habari. Hamna cha kipya. Lakini Mkristo na akili zako zote ndio unanunua, unakuja na nne. Tuendelee. Walau baba mmoja nilishapanda naye kwenye basi akanifurahisha. Alinunua gazeti lake la Nipashe, alafu ndani ampiga Uwazi.
Kwa hiyo ukitokea kwa nje ukiangalia anasoma Nipashe. Lakini ukichungulia ndani namna hii anakula udaku. Tuendelee. Waebrania mlango wa 4 mstari wa kwanza. Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, yani rest, pumziko, si ndio? Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Kumbuka Galatia 3:8 alisemaje? Unaona Galatia 3:8 alisemaje? Kwa vile andiko lilivyoona tangu zamani.
Mungu ata
Habari njema mbona mzungumzi? Mtu asiwe Galatia 3:8. Mmoja tu aende. Mtu mmoja tu.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Okay. Kwa habari njema ilikuwa inahusiana na nini? Na baraka. Kwamba watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani, na wakihesabiwa haki kwa imani watapata nini? Baraka. Kwa hiyo ndio ilikuwa nini? Habari njema. Sasa sikia mstari wa pili hapa, anasema Waebrania 4:2. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba habari njema, si ndio? Injili ambayo inahusu nini? Baraka, si ndio? Lazima ichanganye na nini? Na imani, ili ilete nini? Faida, si ndio? Kwa hiyo anasemaje? Anasema it did not profit them, it profit them nothing. Kwa hiyo anasema baraka lazima ichanganyikane na nini? Na imani ndani yako ili iweze kuleta nini? Faida. Hii faida ni nini? Matokeo. Na anasema ukipata haya matokeo unaingia kwenye rest, kwenye pumziko. Sawa? Angalia mstari wa pili, anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliolisikia. Tatu, maana sisi tulioamini tunaingia katika nini? Raha. Kwa hiyo anasema tukiamini, tukisema tunaingia kwenye nini? Rest. Ama inaitwa nini? Pumziko. Ama inaitwa nini? Sabato. Ama inaitwa nini? Raha. Ama inaitwa nini? Starehe. Si ndio? Maisha ya nini? Ya starehe. Bata. Hiyo tuandike kabisa. Bata. Kwa nini? Kwa mrija. Sawa? Sawa? Kwa hiyo ninaposikia message ya baraka ikachanganyikana na imani, na imani maana yake nini? Naamini kisha nafanya nini? Nasema. Anasema itanipa nini? Matokeo. Na hayo matokeo yataingiza kwenye nini? Kwenye bata. Si ndio? Ama sio hivyo? Come on now. Sasa najua wengi hampendi maisha mazuri, naelewa, lakini mnisamee, itabidi niwaambie tu. Ama? Kwani wewe hujachoka kuingia hotelini ukaangalia menu, sio kwa sababu unatafuta aina ya chakula? Macho yako yote yako kwenye bei, yani unapanda, unashuka. Alafu anakuja sema ndugu chakula gani? Anasema bado nachagua. Unaangalia, alafu unazama mfukoni. Shilingi 12,000, 12,000 na soda, unasema shilingi 1,500, 1,500, mfukoni na shilingi 17,000, nikitoa 13,500 nabakia shilingi nauli itakuwaje? Si ndio? Alafu ukiona watu wamekukodolea macho sana, unasema sasa nasikia kiu kweli, nipe soda kwanza. Najua haijawapata ninazungumzia. Alafu baadaye umeagiza soda, alafu baadaye ukitupa macho, kuna juisi ya miwa shilingi 500. Na nini nimebadilisha? Nataka kusafishia figo kidogo, juisi ya miwa. Ha?
Kwa hiyo anasema tumeelewana mpaka hapa kwanza? Hapa hatujaelewana. Bila kukubaliana, kuamini kukubaliana, bila kukubaliana na kile Mungu ambacho anasema kuhusu baraka yake, na bila kuanza kuizungumza hiyo baraka, huwezi ukapata nini? Matokeo. Na kama huna matokeo utaka uingie kwenye rest. Sasa uzuri wa hii rest naipenda kweli kweli. Wangapi wanajua Waebrania hiyo hiyo 4 ukienda mstari wa 9 wa 10 na 11 anasemaje? Mstari wa 10 na 11 anasemaje? Mtasomee 10 na 11, Waebrania 4 10 na 11.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Ambao ni kuasi nini? Kuto kuamini. Kwa hiyo anasema nikiingia kwenye rest, kwenye raha, napumzika katika kazi zangu mimi mwenyewe, kama vile ambavyo Mungu alimaliza kazi zake akafanya nini? Akapumzika. Kwa lugha nyingine naingia kwenye bata. Lakini mstari wa 11 anasema fanya bidii kuingia kwenye hiyo rest. Maana yake ni kwamba huingii hivi hivi tu. Na hapa ndo tunapowapoteza watu wa neema. Kwa neema umefika, kwa neema, si ndio? Na vigelegele kibao. Costa yenyewe hujalipia hata nauli. Tuendelee. Sasa anasema tukiingia kwenye pumziko rest. Lakini tunajua Mathayo 11:24 29 anasemaje? Njooni ninyi nyote wenye kulemewa na nini? Nami nitafanya nini? Kwa hiyo rest ni nani? Kwa hiyo nikitia imani yangu kwa nani? Kwa Yesu Kristo naingia kwenye nini? Tunakubaliana? Ama hatukubaliani? Ha? Na hapo ndipo inapoanza kuja tofauti sasa kati ya utendaji kazi wa baraka katika mtu aliyoko chini ya neema na mtu aliyoko chini ya torati. Wa kwenye torati hayuko kwenye rest. Wa kwenye neema yuko kwenye nini? Kwa sababu imani yake iko kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Anasema kwa sababu ya Yesu Kristo najua baraka ya Bwana lazima ifanye kazi katika maisha yangu. Kwa hiyo habari ya mimi kufeli haipo. Pamoja na kwamba jana usiku sikuamka kupiga majeshi, lakini na wakaa baraka itafanya nini? Pamoja na kwamba wiki iliyopita nilikula hela ya Mungu, lakini baraka itafanya nini? Inaanza kueleweka kama eleweka? Ama mjanipata bado? Kwa maneno mengine huyu mtu ujasiri wake uko katika nani? Yesu. Kwa ana rest. Kila kitu wewe unasema sawa? Tunaelewana? Ama hatuelewani? Unasema kwa hiyo tusiombe. Ya, kama hutaki kuomba haina shida. Tatudhihirishia tu jinsi ulivyo shetani. No problem. Kama Mungu alikupenda ulivyokuwa mwenye dhambi, unadhani usipoomba sasa hivi atakuchukia? Si unajuaga ule wimbo wetu? Pua kama ngumi nakupenda tu, masikio kama popo nakupenda tu, macho kama tunguri nakupenda tu. Si una lolote unaweza kulifanya Mungu akakuchukia? Anakupenda tu. Lakini wewe utashindwa kuishi kwenye kiwango ambacho Mungu alikusudia. Okay, jamani, hivi vitu wala sio vigumu. Kwa wale walioshawahi kunywa pombe, wangapi wanajua kininginio sio kitu kizuri? Wengine hawajui kininginio, inaitwa hangover. Wangapi wanajua hangover sio nzuri? Eh? Unaamka asubuhi kichwa kama jiwe, hamna chochote unachosikia kula, alafu mbaya zaidi hata ungetaka supu ila supu na ulimaliza. Ha? Ai. Kwa hiyo ukitaka kwenda kufanya maisha shauri yako, atakupenda tu. Mimi naomba kipindi hicho ilikuwa nikiamka asubuhi hata kuangalia wallet naogopa.
Wale nilikuwa siangalii, nikiamka asubuhi nikishaoga naichukua hivyo hivyo natia kwenye nguo nyingine naingiza mfukoni, wala sitaki kusikia uzito wake yani. Maana jana labda nilitoka na 300,000 na najua kabisa nikijitahidi kuna buku humo ndani. Na nikiona imebakia buku inauma. Kwa hiyo nawahi benki, nachukua nyingine alafu najisukumizia humo ndani, alafu ndo naangalia ase wallet yangu imejaa. Okay, tuendelee. Kwa hiyo anachosema ni kwamba napotia imani yangu kwa Yesu, nikategemea kwamba baraka ya Bwana lazima ifanye kazi kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya. Sio sasa ingie tunajisahau, tunatia ujasiri kwenye maombi yetu, kwenye kufunga kwetu, kwenye kutoa kwetu, kwenye kutokotokoto, na ukifanya hivyo inaleta shida. Yes, pamoja na kwamba naomba, lakini ujasiri wangu kwa nani? Kwa kile ambacho Yesu amekifanya. Yes, pamoja na kwamba natoa, lakini ujasiri wangu kwa nani? Kwa kile ambacho Yesu amefanya. Yes, pamoja na kwamba nimefunga, ujasiri wangu kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa hiyo na uhakika baraka itafanya kazi kwa sababu ya nani? Na kwa kuwa inamtegemea Yesu na kile alichokifanya, sina chochote ninachoweza kufanya sasa nikaharibu.
Amen.
Oh, imagine ingekuwa baraka ifanye kazi, unatakiwa ufunge 40 kavu. 40 ya maji. Eh? Saba tu yenyewe shughuli. Jaribu uone. Wababa wote wanatembea na kopo. Funga saba ya maji na kopo yako. Okay, wengine hawaelewi. Tuendelee. Kwa hiyo anasema njooni kwangu ninyi wote nye nami nitafanya nini? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ngoja nikuonyeshe, nikupe ka ufunuo kadogo. Twende Lawi. Muda umeisha eti. Tukatana nyumbani. Kwa hiyo wajua nilipanga nimalize saa ngapi? Lawi. Nimesema Lawi? Kama sababu mstari unanipotea. Dakika tu tapata sasa hivi. Haleluya.
Praise the Lord.
Twende, ngoja twende, nadhani ni Lawi. Kwa nini imenipotea? Njoo hapa Lawi. So anyway, taipata. Tuendelee kwa tupige hatua. Nitarudi hapo. Okay. Kwa hiyo injili nikisikia habari njema inahusu nini? Baraka ikachanganyika na nini? Na imani. Lazima ilete nini? Matokeo. Na haya matokeo yanaingiza kwenye nini? Kwenye bata. Lakini Biblia imesema tufanye bidii, jitahidi, si kuingia kwenye hiyo nini? Rest. Maana yake ni kwamba akili yako itakukatalia. Okay jamani, sikiliza. Akili yako inakwambia hivi, kupiga manamba ni nyepesi zaidi kuliko kutia imani yako kwenye neno likuletea matokeo.
Ya, ni kweli.
Mbona watu kama hamtaki? Si ndio? Ambao maisha mnayoishi sasa hivi yanaitwa rat race. Na unajua mbio za panya. Kwa hata ukishindwa unakuwa nani? Panya nambari 1. Sawa? Ya, kwa sababu inakwambia ongeza biashara, unafanya biashara ya kwanza, alafu inakwambia hii hela haitoshi, kwa hiyo inabidi ongeze biashara ngapi?
Ya pili.
Alafu ongeze na ngapi? Kwa hiyo unakuta mtu ameajiriwa lakini ana biashara tatu. Anaamka saa ngapi? Saa 10 alfajiri. Sio kuomba. Kwa ajili ya biashara. Anarudi nyumbani saa ngapi? Saa 5 usiku. Yaani huyu mtu tangu amekuwa mtu mzima anakula kiporo. Hajawahi kula chakula fresh. Kama inabidi chakula hakitoki straight jikoni ukapewa, inabidi upashiwe moto, si kiporo? Tafsiri ya kiporo ni nini?
Kilicholala.
Cha jana wapi chakula kilichopashwa moto? Kwa hiyo ni kiporo, kiporo, na huyu mtu anahangaika kweli kweli yani. Hayo sio maisha. Kwa nini usipunguze Kwenye umanamba kidogo ukatia bidii kwenye kusikiliza nini? Injili. Sasa imani ni kuwa na nini? Imani inafanya nini? Kisha inafanya nini? Tena Waebrania 11 mstari wa 3, mtu asomee.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. 4.
Rudia tena.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Kwa imani twafahamu ya kuwa nini?
Ulimwengu uliumbwa.
Ulimwengu ulifanya nini? Kwa neno la nani? Sasa nani tafsiri ya neno? Maana tafsiri ya nani inasumbuaga sana. Tafsiri ya neno. Inasemaje? Hamna mtu na Biblia ya neno?
Na
Inasemaje? Imekosekana?
nasema kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka kwa vitu vinavyoonekana.
Hebu soma Biblia habari njema. Yesu wangu. Kiswahili.
Biblia Habari Njema inasema, kwa imani sisi twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana.
Kwa imani nimesahau ulimwengu, si ndio? Ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani?
Neno la Mungu.
La Mungu, si ndio? Sawa? Anasema vitu vinavyo vilitoka katika vitu visivyo onekana. Sawa? Kwa anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, si ndio? Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyo. Tuko sawa mpaka hapo? Ama tuko sawa? Sasa tuingie kazini hivyo. Si tumesema imani inaamini alafu inasema? Ama hujasema hivyo? Na tukasema baraka ikichanganyikana na imani inaleta nini? Matokeo. Na tukipata matokeo tunaingia kwenye nini? Kwenye resti, si ndio? Lakini tunafahamu kwa imani ulimwengu uliumbwa, si ndio? Kwa hiyo ulimwengu maana yake ni kwamba ulimwengu wako wewe. Sawa? Hebu mwambie mwenzio tunataka tuzungumzie ulimwengu wako. Chochote ulichonacho na kinachokuzunguka ni matokeo ya uumbaji wako. Wewe ndio umeumba. Si ndio? Kwa imani twafahamu ya kuwa yeye anaposema ulimwengu, kusema kwa lugha ya Kiingereza anasema the worlds. Kwa Kigiriki anasema aion. Na maana yake ni kwamba sema ulimwengu haina wingi kwa Kiswahili. Kwa hiyo tungeweza kusema ulimwengu. Si ndio? Sema haina wingi. Kwa hiyo kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Na kwa neno la Mungu ndio tunapopata nini? Injili. Si ndio jamani? Kwa hiyo maana yake anasema chukua injili itumie kufanya nini? Kuumba nini? Ulimwengu wako.
Amen.
Sawa? Ama si sawa? Tunaingia mahali technical sasa. Neno uliumbwa anasema framed. Si ndio? Sawa? Tafsiri nyingine ukisoma kwenye Agano la Kale kwenye lugha ya Kiebrania, ili neno kuumba anazungumzia kwa lugha ya Kiingereza imagination.
Imagination maana yake nini? Picha za nini? Za mawazo. Sawa?
Ndio.
Eh? Nimewacha? Nimewapoteza? Kwa maneno mengine anasema nachukua neno la Mungu, alafu neno la Mungu hili nalitumia kutengeneza picha katika akili yangu ya vile ambavyo nataka ulimwengu wangu uwe.
Amen.
Sawa? Ama si sawa? Eh? Nikishatengeneza hiyo picha, kinachofuatia nini? Lazima niiamini hiyo picha, kwa sababu hiyo picha imetokana na neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo naanza kufanya nini? Naanza kuisema. Ambayo hii kitu wote tunaweza. Wote hapa nikiwaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Wote waumbaji, wataalamu. Okay, naomba niulize swali. Nani imewahi kumtokea? Mnapiga story mahali, alafu ukachomekea diski ya uongo na ukajua unadanganya, lakini ili kunogesha story. Alafu baada ya hapo ile kitu ikanasa, next time ukiongea unaongea kama vile ni kweli. Mbona kama hamtaki tena? Eh? Kama unasema haijawahi kutokea, njoo tukutoe pepo. Ulichofanya nini wakati mnapiga story ukatumia nini? Imagination, ukatengeneza nini? Picha kwenye akili yako. Alafu ukaizungumza. Ulipoizungumza ukafanya ile picha ikanasa kwenye akili yako, ndio ikawa ya kwako, usionekana. Si ndio? Vitu vinavyoonekana vilitokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo ulitumia maneno yako baada ya kutafakari neno la Mungu kwenye ile story yako. Umepiga story mtaani, umepiga ukaona mbona mimi sina story? Ama mbona huyu jamaa ametoa story yake kali kuliko ya kwangu? Kwa hiyo ukaangalia kushoto, ukaangalia kulia, wakuoni, ukaibuka na cha kwako. Wang! Na siku ile unaongea mara ya kwanza ulijua kabisa unadanganya. Lakini next time kwenye story ikafurahisha watu. Kwa hiyo unafika mahali tena ukainyenyua. Ghafla kile kitu ambacho kilikuwa sio halisi kimeanza kuwa nini? Halisi. Wapi? Ndani ya akili yako. Mara ya kwanza ulizungumza kwa wasiwasi wasiwasi. Sasa hivi umenogewa unazungumza. Ulifanya nini hapo? Uliumba, ulichukua maneno ukaumba, si ndio? Ulimwengu wako kupitia nini? Picha. Kwa hiyo ukawa una picha ambazo ziko ndani ya akili yako. Then unaweza ukatumia neno hilo hilo kusababisha hizo picha zifanye nini? Zitokeze katika damu na nyama. Ndio maana nawaambiaga watu njia nyepesi. Ndio maana Mungu akasema katika Kumbukumbu la Yoshua 1:8, kitabu hichi cha neno Torati kisitoke wapi? Kinywani mwako, kitafakari usiku na. Kwa nini anakuambia hivyo? Anajua ukishaanza kuiongea kwa sauti hiyo picha inanasa. Si tumesema jamani, imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Kwa hiyo kama Mungu anasema nimebarikiwa, maana yake nini? Kama Mungu anasema nimebarikiwa, maana yake nini? Kama anasema nimebarikiwa, maana yake nini? Okay, kama nimebarikiwa, mtu aliyebarikiwa yukoje? Sababu nataka kuonyesha mahali ambapo watu wengi mnakwamia kwa sababu ya wewe kuunganika na Yesu Kristo. Biblia inasema umebarikiwa kwa baraka zote. Baraka ya Abrahamu iko katika maisha yako. Kama baraka ya Abrahamu iko katika maisha yako, maana yake nini? Swali linalotakiwa kujiuliza ni hili: baraka ya Abrahamu inatendaje kazi? Eh? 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 Baraka ilipotamkwa kwa mara ya kwanza ni wapi? Baraka ilitamkwa kwa mara ya kwanza wapi? Mwanzo 1 ngapi? 28. Ikasema baraka inafanya nini? Mungu akawabarikia, akawaambiaje?
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiishe, mkatawale, mkatiishe na kutawala kila kitu. Kwa hiyo baraka ikija mahali inafanya nini?
Inazalisha,
Inazalisha, inazidisha, ina.
Inatawala, inatii.
Ngoja nikupe mfano huu. Chukulia wewe ni mfanyabiashara. Sasa naomba mnisikilize. Tunarudi hapo. Kwa baraka inatenda kazi kwa imani. Imani inaamini kisha inafanya nini? Inasema. Ninapoamini na kusema maana yake ni kwamba nachukua baraka na ichanganya na nini? Na imani. Lakini tunafahamu imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Lakini imani, kupitia imani tunafahamu kwamba ulimwengu unafanya nini? Unaumbwa kupitia neno la Mungu, si ndio? Vitu vinavyoonekana vinatokana na vitu visivyo. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo kama Mungu anasema nimebarikiwa, si ndio? Napenda sasa hivi Tanzania imekuwa. Tanzania zamani wafanyabiashara walikuwa kidogo ufunuo wa baraka hujaingia. Sawa? Ngoja nitafute mfano mzuri hapa Dar es Salaam nini? Tena na petrol station labda ndo zitaeleweka. Si ndio? Kuna mtu alikuja akaanzisha labda petrol station inaitwa Oilcom. Akaanza na ngapi? Maana yake amfanya nini? Anazalisha. Si ndio? Alafu baadaye akafungua ya pili na ngapi? Hiyo ndio inaitwa anaongezeka. Si ndio? Sawa? Alafu replenish maana yake jaza, maana yake kila anahakikisha petrol station zake zina mafuta muda ngapi? Ukitaka kukaa kwenye biashara hakikisha muda wote bidhaa zipo. Si sawa? Si sawa? Eh? Alafu anatakiwa kuongezeka mpaka anatiisha. Si ndio ama sio hivyo? Eh? Okay. Wangapi wanajua watu wengi mpaka leo wakitaka kuangalia taarifa habari kwenye TV wanafungua TV gani? ITV. Kwa nini? Jamaa aliwahi mwanzo. Si ndio? Ama sio hivyo? Okay. Vituo vya mafuta vinaitwaje? Shell, si ndio? Kwa nini tunaviita Shell?
Sababu kuna mwanzilishi alianzisha.
Zamani kabisa kuna kampuni ilikuwa inaitwa nini? Shell. Kwa hiyo mpaka leo tumenasa na nini? Shell. Vipi naingia Shell kidogo? Pamoja na kwamba unaingia Puma, unaingia lakini unasema Shell. Kwa hiyo ina maana leo hii ingetokea muujiza Shell ikarudi Tanzania, yani wala apate tabu yani. Watu wote tunaelekea wapi? Shell. Tuko sawa? Kwa hiyo maana yake ningechukua picha kwa kumbuka, natakiwa niumbe, nitengeneze picha. Picha natengeneza kwenye akili yangu sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Kwa kaa na sasa nimebarikiwa, lazima niweze kukaa na kuanza kutengeneza picha, lakini kwa kufuata mtiririko wa Mwanzo 1:28. Inaeleweka kweli? Eh? Kuna kabekari kamoja kanaitwa Abundance, na nakafahamu. Bakery ya mikate inaitwa Abundance. Alianza sijui wengi hawajui. Mnajua kitu gani ambacho kimesambaa Dar es Salaam? Eh? Nini? Hamjui? Vinywaji gani? Eh? Okay. Wangapi wameona haya maji yanaitwa hili nini? Yeah? Hili water. Wangapi wameona huyo jamaa alivyofanya? Alafu ni mpendwa by the way huyo jamaa. Ni mpendwa aliokoka. Ameokoka vizuri. Anampenda Yesu. Baraka ya Bwana. Huyu jamaa anachofanya nini? Yale maji ambayo watu wananunuaga 1000 anauza mia ngapi? 500. Anachofanya nini? Anavamia soko. Sasa hivi hata wale bwana wakubwa akina Coca-Cola akina nani jasho linawatoka. Maji ya Kilimanjaro jasho linawatoka. Kwa hiyo maana yake ningechukua biashara yangu nikakaa nyumbani kwangu kwenye kiti ama nimelala kitandani. Si uzuri wa neno la Mungu linakuruhusu wewe kuota. Sawa? Sawa? You see? Okay. Ndio umeisha. Ngoja nimalizie kusema hivi. Naomba unisikilize. Unafikiri sawa sawa na mazingira yako yanavyosema na okay. Unafikiri kwa kutumia ukweli ama kutumia uongo? Ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize.
Kufuatana na Biblia, Mungu akiangalia unavyoishi sasa hivi anaona umedanganywa. Story ninayopenda kuliko yote ya Mwalimu Mwakasege. Anasema alikuwa Moshi anahubiri Injili, alafu amekaa jukwani anasubiria kusimama. Alafu akasikia sauti ya Mungu inaongea. Sauti ya Mungu inasema, "Can the real Mwakasege stand up please?" Kama Mwakasege halisi asimame. Mwakasege anasema nikasimama. Aliposimama Roho akamwambia sio wewe, kaa chini. Akakaa. Alafu sauti ikarudi mara ya pili. Can the real Mwakasege stand up please? Anasema nikasimama. Niliposimama Roho akasema kaa, sio wewe. Mara tatu. Baada ya mara tatu akamuuliza Roho, kuna nini? Roho akamwambia Mwakasege ninayemuona hapa jukwani na Mwakasege ninayemuona katika kusikoonekana vitu viwili tofauti. Hufanani jinsi ulivyo katika roho. Nikiangalia neno langu na nikaangalia jinsi ulivyo, hufanani. Kwa hiyo na Yesu anasemaje? Akiangalia maisha yako wewe sasa hivi katika damu na nyama na jinsi ulivyo sasa neno lake hufanani. Mbona hamtaki tena? Nirudie? Mbona mmepigwa shoti? Ukweli ndio huo kwamba anavyokuangalia sasa hivi katika damu na nyama, alafu akaangalia katika ulimwengu wa roho vile ambavyo maisha yako yanatakiwa kuwa, havifanani. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe na mimi kuchukua kile ambacho Mungu anasema kwenye neno lake na kuanza kuumba ulimwengu wetu unavyotakiwa kuwa. Na tunafahamu baraka ya Bwana inavyofanya kazi. Ikija juu yangu, kitu cha kwanza inanisababisha mimi niwe mzalishaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ungefanya nini? Ungetengeneza biashara kwenye akili yako sawa sawa na vile ambavyo Mungu amesema. Unasema biashara gani? Kwani unataka kufanya biashara gani? Sasa tafadhali usijemee unataka kuuza dawa za kulevya ama gongo. Tuko sawa? Hiyo Yesu akulipia msalabani. Biashara namna hiyo. Lakini maana yake ni kwamba una uwezo wa kukaa kama una idea ya biashara. Kwenye Isaya anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako 48:17 ndiye akufundishaye kupata nini? Faida. Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia Roho Mtakatifu, naomba nipe idea ya biashara. Na idea ya biashara inatoka kwake sio lazima iwe mpya, inaweza ikawa ni hiyo hiyo iliyozoeleka, lakini kwa kuwa imetoka kwake inayo nini? Inayo nguvu ya kusababisha wewe uweze kudhibiti hilo soko.
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ningekaa kwenye kiti changu alafu nianze kusema okay, nataka kufanya nini? You see? Okay, ngoja niwasaidie kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavyoona ninavyoenda na huduma, manake tangu mwaka 2010 najua exactly wapi natakiwa kwenda. Nyie mnaweza msijue, lakini mimi najua. Na kila mara napima humu ndani, napima, naangalia nje, naangalia kwenye neno, naangalia ndani mwangu, picha ya ndani imebadilika kiasi gani kufanania na hicho ambacho Mungu amesema. Manake haitokezi nje kwanza mpaka imekaa ndani kwanza. Si lazima utengeneze ndani kwanza sawa sawa na Mungu anavyokuwazia. Anasema najua mawazo nilionayo ni mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo lazima nichukue mawazo ya Mungu, nianze kurekebisha mawazo yangu yakubaliane na mawazo ya Mungu. Picha nilionayo ndani itakapokubaliana na picha alionayo Mungu, wakati wa hilo jambo kudhihirika katika damu na nyama limefika. Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba let's say ningekuwa na biashara, nimekaa nasema okay, nataka kufuga sungura. Biashara ya sungura mfano tu. Ama nataka kufuga kuku. Sawa? Nasema okay, kuku wa namna gani? Nani anajua kuku anaitwa kuchi? Makubwa hivi akitembea mpaka unasikia kishindo chini ndu ndu. Yanapatikana Mafia huko Zanzibar, sikumbuki na wapi, sio Tabora, sio na wapi. Si ndio? Kwa hiyo nafikiria nasema okay, nataka kufuga wale kuku ni sio ni kuchanganya, sio kuku wa kisasa, sio kitu gani kitu gani. Okay. Kwa hiyo natakiwa nikae niseme okay, nataka kufuga kuku.
Lakini okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Mwaka 2000 na ngapi? 2003, around 2003 2004. Baa zote kubwa hapa Dar es Salaam mimi ndo nilikuwa na supply nyama ya mbuzi. Mabaa yote makubwa unayafahamu. Kwa mfano ile Riverside nilikuwa nafika na shia fuso nzima, mbuzi 100, 120, 150 anachukua kila wiki. Nilianzaje? Nilianza na shamba lina mto, alafu nina fuso. Nikasema nafanyia nini hivi vitu? Kwa hiyo nikapiga sema naweza naenda kula supu kila siku kwenye mabaa, naenda kula nyama kuchoma kwenye mabaa, na mimi najua mbuzi wanapopatikana. Naweza nikafanya biashara ya kuleta mbuzi mikoani, nikasupply. Hawa jamaa badala ya kwenda Vingunguti wakaja wakachukua shambani kwangu. Baada ya muda wakaanza kuweka oda kutoka kwangu, kwa sababu wananiamini, wanaelewa, hawahitaji kuja shambani tena. Wananieleza tu, nataka mbuzi watatu wa supu, nataka mbuzi watano wa kuchoma. Ndivyo nilivyoanza. Kwa hiyo nilianza na baa moja inaitwa Breakpoint. Yuko hapo, sijui siku hizi imekufa. Nyingine ya pili kwa John Feza iko kule Kinondoni kule. Alafu nikaenda Riverside, alafu nikaenda ile kule mjini kule inaitwa nini nimeshasahau tena, sijui inaitwa nini. Kwa hiyo baada ya muda nikawa wakitaka mbuzi wazuri mtafute Huruma Gadi. Nikaanzisha na kampuni ilikuwa inaita Ndafu Company Limited. Lakini lengo lao nilianza kwa maana ya kwanza nilianza na sehemu moja kupeleka nyama, alafu idea ilikuwa ni kwamba mji mzima ikifika baa zote kubwa wakizungumza nyama ya mbuzi wamzungumze nani? Ndafu Company Limited. Kwa hiyo maana yake nini? Zalisha, multiply, zidisha. Si ndio? Alafu hakikisha umesambaza, umejaza mpaka unatiisha soko linakuwa chini yako. Ndo baraka ya Bwana inapokuja. Haina kazi nyingine.
Amen.
Sasa je, una uwezo? Sasa haijalishi unafanya nini, either unatengeneza vitambaa, either unatengeneza ubuyu nyumbani, either unatengeneza, it doesn't matter. Je, una uwezo wa kukaa chini ukaruhusu sawa sawa na neno linavyozungumzia baraka, baraka ikaanza kukuonyesha? Kumbuka baraka ya Bwana pia tuliona inamilikisha ardhi na maeneo. Je, unaweza ukaruhusu baraka ya Bwana ukasema okay, location fulani labda Tabata ama Masaki ni sehemu nzuri, nimepita sehemu nikaona sehemu nzuri kwa biashara. Je, unaweza ukairuhusu baraka ya Bwana ukatengeneza picha isiyoonekana kwenye akili yako kwamba umepata nafasi kwenye lile eneo pale kuingiza biashara yako? Si kama hujaona ndani, Roho Mtakatifu hana material ya kufanyia kazi. Kumbuka tuliona kwamba Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia wapi? Ndani, sio kuangalia wapi? Nje. Ndio maana kila siku anakuruka. Kila siku akija akiangalia ndani mwako. Karibu nimalizie, umaskini mtupu. Lakini ungeruhusu, ungechukua neno, alafu ukishatengeneza hiyo picha anza kuzungumza. Si ndio? Unazungumza sawa sawa na neno linavyosema. Unavyozungumza ndio unafanya nini sasa? Unasababisha visivyoonekana ambavyo viko wapi? Kwenye akili yako vitokeze katika damu, na huhitaji mtaji zaidi ya neno la Mungu. Imani unayo, umepewa kama zawadi ulivyookoka. Kwa hiyo hujapungukiwa na kitu chochote. Sana sana unavyo tele, ikiwa ni pamoja na uvivu. Kwa hiyo tukiacha hiyo tunatoka. Nani asiweza kufikiri hapo? Wengine mmekaa hapa tayari mko nyumbani. Mjue jinsi imagination zenu zinavyofanya kazi ya. Umeshakaa hapa, umeshapita, nikitoka hapa nitakata kwa nani hii pale. Spinach za pale sio nzuri. Wote mnapiga picha hapa. Na kosa letu wapendwa ndio hilo kwamba si wengine mna watu wanawasumbua hapa kwenye biashara, mnavutana na mtu. Si umuondoe, unamuondoaje? Muondoe kwenye akili yako, muone hayupo. Si ndio? Neno linasema adui zako watakuja kwa njia moja, atawafukuza kwa njia ngapi? Nini tengeneza picha, yule jamaa ametawanyika kwa njia saba, amechanganyikiwa, kiatu kiko kule, suruali imeangukia kule, kofia iko kule, yuko wewe anakimbia amechubuka kwa sababu ya kukimbia, ni anakimbia. Ndio maana ya kutafakari, unaona kutafakari nini? Neno ukifanya hivyo mazungumzo yako yanabadilika. Wao nadhani kwa nini watu wanapata shida na mimi? Kwa sababu ninapozungumza watu wakija wanadhania kwamba kanisa lina watu 60,000. Kumbe watu wako sebuleni kwa mtu. Ni kwa sababu picha naiona ndani ni tofauti na ninachokiona hapa. Kwa hiyo nazungumza kutokea kwenye uwanda ule kule, sio uwanda huu hapa.
Inakuja haikuji? Kwa hiyo ruhusu neno lianze, si, limekupa uhuru. Dunia na mazingira yako yamekwambia hutakaa uwe tajiri, hutakaa uweze kuwa na nyumba, hutakaa uwe na gari, hutakaa uwe na biashara. Lakini neno linasemaje? Umebarikiwa kwa baraka zote. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na nini? Nyumba, gari, biashara, mashamba, furaha, kicheko. Kwa hiyo ruhusu utengeneze picha hiyo.
Amen.
Si mazingira yamekwambia uwezi, elimu yako haikuruhusu, umri wako neno linasemaje? Ruksa. Kwa hiyo kaa, tengeneza sinema. Wakati wa kulala unatengeneza sinema gani? Yaani mwingine akiingia kulala utaenjoy yani. Mungu wangu, ada ya watoto. Yewo. Hata na yule Magdalena naye kila siku anapiga simu, Mungu wangu, si atapiga simu. Oyo huyo. Si ndio unacholala nacho hicho. Kwa hiyo unazidi nini? Unatengeneza hayo hayo. Badilisha picha. Mwambie mwenzio badilisha mkanda. Mwambie toa hiyo DVD. Kwa hiyo wote hapa tuna uwezo wa kubadilisha nini? Picha, kwa sababu neno la Mungu linaturuhusu, nasema tumebarikiwa. Kama hujui, nenda kaangalia Abrahamu alikuwaje. Abrahamu alikuwa tajiri kiasi gani? Alikuwa tajiri sana. Wa nini? Fedha, dhahabu na nini? Mifugo na kwa hiyo tumia hiyo hiyo. Tengeneza. Unaweza kaamua tu nusu saa kila siku wakati wa kulala ndo muda mzuri, ama asubuhi ukiamka, kitu cha kwanza. Si ndio? Bala ukiamka kitu cha kwanza unawaza sina hela. Maana kuna wengine akifungua jicho tu ntang, Mungu wangu pamekucha. Una uwezo wa kutengeneza chochote kile. Maana anasema kwa imani twafahamu ya kuwa. Kwa hiyo bila picha, kumbuka Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia ndani. Anaangalia picha iliyoko katika moyo wa mtu. Sasa akija sasa hivi kwenye moyo wako anakuta nini? Kuna picha gani inahusiana na uchumi? Wengine anasema sina mtaji. Mtaji sio juu yako. Nani alikwambia ni juu yako? Kwani unadhani Abrahamu alipoenda Misri alienda kutafuta mtaji? Alipata hakupata?
Alipata.
Unajua shida ya Wakristo ni hii. Wanasema Mungu iko hivi, wewe Mungu aminia, alafu mimi nitashughulikia namna kufanya itokee. Wakati utaratibu unasemaje? Wewe amini, alafu Mungu ndo ashughulikia nini? Namna ya kuileta. Lakini sisi tumegeuza kwamba wewe Mungu amini, mimi nitashughulikia. Kwa hiyo mtu ana mawazo kwa anatafuta namna ya kushughulikia. Tumeelewana mpaka hapo? Nadhani kwa leo imetosha.